One is floral, two is abstract. To balance, that's okay. This is cutters. Make it proper. So yes.
Mwanamke ni urembo na kila mwanamke anafanya jitihada ili kumvutia mume wake. Kwa zaidi ya miaka 30 sasa, Mwanakaki Shariff anafanya kazi ya uchoraji henna na anatumia fani hii kuwafundisha wanafunzi tofauti. Leo hii Mwanakaki ndio anaturembeshea makala yetu ya KulicheleWanawake. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad na naomba ungane nami kuanzia sasa hadi tamati. Bila kusahau hashtag yetu ni marufuku kukata tamaa. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu ni wanafunzi wa Skills Development Center ambao wanafundishwa kazi ya kuchora henna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanakaki,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
labda tuanze tu tueleze Mwanakaki ni nani?
Mwanakaki ni mtu wa kawaida. Naam, ni mtu wa kawaida ambaye anajituma, anapenda kazi yake na kwa ufupi ni mtu wa chini.
Na Mwanakaki, labda tuanze tu kazi hii ya uchoraji henna ulianza mwaka gani?
Kazi ya henna muda mrefu sana, nikihesabu yani ile ije iwe ndo kazi, tuseme takriban kama miaka 30. Lakini hapo awali pia kidogo ndo nilikuwa naanzaanza, isipokuwa nilikuwa siko kwa henna in search, nilikuwa napenda sana art. So ile art kuchora chora, nilikuwa nikikaa nachora viti na design viti, curtains nini. So kuna msichana ambaye alipita nyumbani akaniona, akawa na interest na henna yeye, akaona huyu anaweza. Akaniambia nichore, nikamwambia sijui, sijapata hata kuona mtu akichora, akasema nitakuletea. Akaja na hiyo piko akaikoroga mwenyewe, na by that time ilikuwa ni time ya vijiti, si hata kon. Nilikuwa mdogo, nilikuwa class 6. Naam, kwa class 6 basi akaniletea na maua ya Kihindi, nikamchora miguu, mashallah ikakubali. So akawa kila alikotembea akawa yuaulizwa umechora na nani, umechora na nani. So from there ndo kila mmoja akawa anataka kujua niko wapi na nachora vipi.
Naam. Na je, ulijiona kuwa utakuwa mchoraji maarufu mpaka ukuwe na shule yako?
Okay, wakati huo nilikuwa naona zaidi ya henna, because henna ilikuwa ni kama yani mtu amenielekeza, although naiweza, target yangu ilikuwa juu zaidi. Nilikuwa na hamu yani nifanye kama architect, nifanye uchoraji zaidi, fine art. Fine art nilipata ndio skuli, lakini sikupata kuendeleza, but hiyo hiyo kidogo niliendelea, yani ilinisaidia. So nilikuwa target yangu ni juu zaidi. Lakini ala kuli hal, kazi ya Mungu nikabakia hapo.
Kabisa. Labda Mwanakaki utueleze tu shule hii ya Skills Development Center ilianzaje?
Okay, Skills and Development Center ilikuwepo kitambo, kama miaka 3 sasa, isipokuwa ilikuwa na kompyuta peke yake hapa Nairobi. So HHRD ni shirika la kujitegemea na wako ulimwengu mzima. So hapa Afrika kuna Somalia, hapa Nairobi, Madogo na Garissa ndo wakafikiria waanzishe henna. Henna kwanza imeanza Somalia, center yetu iko Somalia. So pale Somalia ikawa ina response nzuri, ndipo wakaonelea yani wailete Kenya. So Kenya ikawa imeanza na Madogo na Garissa, Nairobi ilikuwa bado. So taratibu taratibu ile wakitafuta, tukaitwa interview, nikajaliwa, nikaenda na documents zangu, although mimi mwenyewe nilikuwa tayari katika fani hiyo na nilikuwa tayari nasomesha shule za, kuna college moja ya Catholic pale St. Teresa's. So by the time HHRD wakinipata tayari pale nishabobea na kama miaka 4 5 ilikuwa. So nikaenda nikawaelezea nini, wakaona kazi yangu, ikabidi nichukuliwe. So alivyonichukua, na pia ilikuwa ni dua kwangu, nilikuwa naomba siku zote ile college ya Kikristo ya Catholics ndio ni college ambayo ilikuwa inasimamia haswa watu wa chini, watu ambao hawajiwezi.
Kisha kukawa kwaja Waislamu pia ambao sana wako under UN, wanasafiri, especially wa Somali, watu ambao wanasafiri wanaenda nje. I think through wao ndo ikawa ile hamu ya henna wanataka kuijua, because ukienda UN na safari za UN lazima uwe na kazi ya mkono, skills. So pale Catholic school walikuwa wakiletwa kufanya hairdressing mostly, kuna hairdressing, kuna kazi ya upishi, computer na all that, lakini sana wana insist on kazi ya mikono. So pale wakifanya training ya beauty ndo henna ikawa ni wajibu. Nikawa nikiwaona maskini wanakuja watatu wanne, wanajumuika na wenzao, ikawa ndani yangu yani najiuliza lini sisi Waislamu tutapata petu, tutapata petu, maana henna sisi ndo tunajivunia, imetokana na sisi. And ikawa yani ni masikitiko, watu wa nje ndo wameipata kuiona na wakaithamini, na mimi ndo niko pale nawasomesha. Lakini ndo hivyo, alhamdulillah, kumbe Mungu mwenyewe yuwapanga. Hapa tupo sasa.
Na ulijiunga mwaka gani na Skills?
Skills nimejiunga nao 2017 on October. Yeah, baada ya kufanya interview ikawa hatuna students, wale wale wa computer ndo tuna encourage waje waangalie henna nini. So alhamdulillah the first lot walikuwa kama 18, the first lot tukajaribu nao hiyo the first basic henna. Mashallah response ikawa nzuri. From there wakawa wanakuja, namba haijawahi rudi chini, alhamdulillah, every now and then ina increase. Yeah.
Na labda tuwe kama mwalimu Mwanakaki, siku yako inaanza saa ngapi?
Siku yangu okay, kawaida fajir, baada ya salati alfajir, maybe nishughulike, mimi ni mzazi pia na nyumba na watoto, so nishughulike, niwapangie, nimalize, nipange kazi yangu ya siku. Ikifikia kama saa 2 already, saa 2, yani nikichelewa saa 2:15 niwe nishafika hapa. So tuanze mpaka dhuhur saa 7.
Na baada ya dhuhur sasa unarudi tena nyumbani?
Baada ya dhuhur narudi nyumbani, manake hapa tumepangiwa yani hiyo half day, kwa sababu nafikiri ile number students tulivyoanza nao bado hatuja restructure. Kwa hiyo nyumbani pia na students, kuna wale ambao ni tunawaita private students, hawataki kuja huku, or maybe wako kazini na wanataka evening classes, wakitoka kazini ndo wapite. So ikawa nyumbani, yani wale ambao hawawezi kufika hapa kwa dharura hii au lile, inabidi niwasaidie wakiwa nyumbani. So afternoon nikitoka dhuhur, tuseme saa 8, saa 8:30 another class naanza mpaka jioni, tuseme maghrib ndo namaliza. Naam.
Na je, huwa unatenga vipi muda wako na familia yako ndo watu wasione kuwa mama labda yuko busy sana nini kitu kama hivyo?
Naam, okay, kwa nyumbani hasa, yani nikiwa nashughulika kwa nyumbani inakuwa mwafaka kwangu, maanake niko na familia yangu. Pale nikiwapa homework, nikiwapa shughuli ya kufanya, at the same time na interact na family, napanga mambo yangu, inakuwa rahisi kwangu. Kisha badala hiyo maghrib, then tuna nafasi yetu, and then Friday sana wasifanyi, maanake hapa pia hatuji Friday. Friday, Saturday, Sunday, at least na wakati na, yani nafasi pia. Maybe Saturdays mara moja moja. Wale ambao pia kazini hawapati wanaomba waje Saturday.
Naam, labda Mwanakaki tu tuambie katika Skills Development Center, je, kuna skills zingine unapatia wanafunzi ama ni uchoraji henna peke yake?
Okay, hususan ile kuingia hapa ilikuwa ni henna peke yake. But yani kimimi kama artist, henna kwanza ni seasonal, ina time yake. Kuna time yani inakuwa juu sana kama Eid, maharusi na vile. Yani hapa katikati huwa kidogo kazi iko chini. So badilia wasichana kukaa hivyo, yani mtu yoyote mchoraji henna kukaa bila kutumikia ile tekniki yake ya henna, ikabidi niwafunze mambo ya art ambayo mimi mwenyewe najua, yani iwawezeshe kupata, yani kuwalipa. So hiyo time ndo kidogo wakiwa hawana kazi za henna, wanakaa wanachora, nawafundisha the same same technique ya henna, isipokuwa tunatumia rangi, tunatumia glitters, weza chora aya za Quran, weza chora maua, happy birthday and all that, yani message yoyote, I love you mom, vitu kama hivyo, kitu ambacho huwezi kukipata dukani. Ya, na kitu kazi ya mkono ambaye haina wengi wakina thamani sana. So vitu kama hivyo ndo tunawafundisha wapate kujua. Kisha hapa hapa wanafanya na kompyuta, Tuna encourage wafanye computer because wajue pia kuupload photos zao za henna, kujimarket online. Yeah. Apart from kuchora pia nawafundisha interiors, a bit of interior designing.
Kama vile mwenyewe ulipokuwa mdogo zamani ulikuwa unachora.
Aha, kabisa ni ile nafasi tu sina na uwezo bado hauja nini vizuri, but alhamdulillah nawafundisha kama hii kutengeza flower vase, tunatumia simiti na towel na vitu kama hivyo. Yeah, taratibu, yani mambo ni mengi tu lakini inshallah.
Naam, labda utueleze tu Mwanakaki, dream job yako ilikuwa kuwa nini?
Dream job yangu mimi apart from kuwa artist, mapenzi yangu sana ilikuwa kuwa daktari sana, na hiyo passion bado ipo sana, na I think ile kusaidia kuwa daktari na hapa haina tofauti kubwa, isipokuwa hapa ni kuchora, na ile katika kusaidia kwa kuwa daktari yani ingekuwa aula zaidi kwangu, but alhamdulillah la kuli hal pia iko katika safari.
Inshallah. Na Mwanakaki, ulipoeleza familia yako kuwa sasa umechagua kazi hii ya uchoraji, walilichukulia vipi na wanakusaidia vipi jambo?
Kwanza ilikuwa kama mshangao kwao, bila mimi kuwaambia, yani walivyokuwa wakiniona nachora walikuwa wakishangaa, wakistaajabu, yani nachora vitu vya ajabu ajabu. Apart from henna, ikawa pia babangu ala raham akawa anataka sana nimchoree aya za Qur'an. Niliwahi kuchora moja, akasema hii ndio kazi yangu, hii ndio biashara yangu nitakayofanya. So ikawa yuanipa materials nini nimchoree aya za Qur'an kisha yuwauza. Naam.
Na Mwanakaki, labda utueleze tu hina ziko aina ngapi za hina, kwa sababu watu wanajua tu hina, wanajua piko. Labda wewe kama ambao umebobea kwa kazi hii utuambie.
Okay, hina ziko mara mbili tu. Hina ambaye ni natural. Natural hina ndio ile tunaita red henna. Asili yake inatokamana kwenye mti, ni plant haswa. So ile red henna actually ni green ikiwa bado haijatengezwa. Ikija kutengezwa ndio inageuka kuwa red, yani ukishapaka. Kisha apart from that kuna piko. Hii piko ni chemical. Actually ni hair dye ya kutint nywele ya. So kitambo kulikuwa na kwanza piko ilianza chokaa. Zamani tukiwa wadogo 30 years ago huko 40. So kulikuwa na hiyo chokaa na sana ilikuwa inatokamana na Tanzania. So ile chokaa pia ilikuwa ikipakwa nyele za nyeusi. I don't know, nafikiri ile kurudishia rudishia hina, maana hina ulikuwa ukipakwa bibi harusi utapakwa siku 7. Itapakwa leo, kesho, kesho kutwa, ikirudishiwa hadi ishike iwe nyeusi. So I think mtu akaona chokaa ni rahisi, ikaanza na chokaa. Chokaa taratibu kwa Kenya ikawa ni shida kupata. So waka result into begin another hair dye. Na haswa kuna moja ilikuwa ikijiita Peacock. Sasa I think hii jina ya Peacock ilitokamana kwa ile Peacock. Peacock na Bigen zipo bado kwenye market, lakini hazitumiki sana maana zilikuwa ghali. Ndo zikaja hizi sasa za Kichina zaitwa Tancho. Na although ni chemical na si henna, yani natural. Naam.
Na tukija kwa wanafunzi wako, labda Mwanakaki utueleze tu, kwa sababu tumeona wengine wanachora kwa vitabu, wengine wanachora kwa kutumia hizi dummies. Labda tueleze tu process, mwanafunzi kwanza huwa anaanza vipi?
Okay, mwanafunzi kwanza, ima umesoma hujasoma hina, umefanya hina, mimi kwangu lazima uanze from scratch. I believe ukiskip classes, mfano umeingia primary school direct to class 6, hutojua kumake a sentence ever because lazima uanze ABC work. So hapa pia tunayo ABCD yetu ambazo ni shapes, different types of shapes ambazo zina form patterns to create a pattern. So zile patterns zina grow taratibu zikigrow. Once ushajua kuzipanga, then you can do any type of henna. Kwa hiyo tunaanza scratch, ndo manake unaona vitabu. Tunaanza ABC, ABC ikiondoka tunaendelea mpaka types of designs. Kuna majina tumeyapa, yani kwa ufahamu rahisi. Nikimwambia mtu nataka strap, yuaelewa strap ni kutoka wapi mpaka.
Mko na terms zenu wenyewe.
So nikisema bangle, yajua bangle ni ipi na inakaa vipi. At the same time hapa I think ndo ya kipekee, shule ya kipekee ambayo inawafundisha different types of designs. Yani sasa hivi ambazo zina trend in the world ni three types of designs.
Kuna Arabic, kuna Indian na kuna Sudanese. So hizo tatu ndo ambazo zina jina ulimwengu mzima, popote ukienda yani utazikuta. Although kila nchi yani ina design zake tofauti tofauti, ila weza relate to either Indian ama Sudanese ama Arabic. Lakini hapa wanapata fursa ya kufanya zote tatu. Weza inukia mmoja yani yuko very good in Arabic, lakini muhimu akijua zote mbili. Hasa kwa hiyo hiyo ni basic. Kuna basic ile tumeiweka, kisha after basic ukimaliza ndo unaingia advance. So basic basically ni ya kutackle like each and every area. So ukifika advance mambo yanazidi kuwa mengi. Sasa ile basic ulioifanya kama India, Arabic na Sudanese, ukija advance itakusaidia sana, maanake tuna topic pia tunaita merging patterns. Merging patterns ni kuchanganya Indian na Arabic, Arabic na Sudanese, ya Indian na Arabic, Indo-Arab tunaita.
Indo Arab.
Indo-Arab na Sudanese na Indian hivyo hivyo, Indo-Sud.
Wow.
Naam. Sasa akielewa, yani ukimwambia nataka Indo-Sud yuelewa kabisa ni nini.
Yeye mwenyewe anajua.
Na advance sana ina deal na mambo ya maharusi, yani bridal classic henna. Even if kuna kama types of patterns tunazo kama sita, kuna ile ya tattoo tumeita tattoo, si kama tufanya tattoo ile watu wanaifahamu, la, ni henna tu, lakini ni yani a small portion of henna ambayo unaifanya yani ionekane. Mathalan mtu hataki kuchora yani mikono full kama hizi design zingine, ataka tu sehemu fulani maybe hapa. So pale sehemu moja utaichora, yani unaichora ikumbukie milele, na ambaye atakayeiona pia avutiwe. So katika ile tattoo kuna kama 3D. 3D sana, hiyo 3D level tumeiweka kwenye advance. Na 3D wenye wanaielewa zaidi ni watu ambao wamefanya fine art kama mimi, na nafahamu yani 3D katika uchoraji ataitoa vipi, na yote ina incur mambo ya kutoa shading na nini, proportion and all that. So wao wako privileged na wafundisha hiyo 3D, manake huko ndo tunakoelekea ulimwenguni 3D. Naam, in fact sasa hivi tuna work on 5D. Kiasi watu bado wanatafuta 3D kwa wapi, sisi tuko 5D. Hiyo ndo advantage mashallah wako nayo, na mimi alhamdulillah, yani whatever ile ninayo katika art yangu ya fine art, najaribu vilivyo yani kutafuta njia nichanganye katika henna, yani tuiboreshe henna iwe to the next level, international level. Naam.
Naam, labda utuambie tu Mwanakaki, maua yako unayabuni ama mnachukua mahali ndo mnaandika?
La, hapa hakuna kubuni. Hapa ile ABC uliyoianza ndo itakusaidia. Maanake nikisha kufundisha how to lock, tunaita kulock. Nikikufundisha namna ya kuzipanga, nikikupa theme, yani theme ndo kama hizo types, nakwambia nataka strap. It's up to you to create from your own head. Kitu ambacho unaweza kucopy maybe ukaangalia kutoka pahali umevutiwa labda na maua, una pick a few, maanake ule alochora ile hajakaa klasi yako. Wewe mwenyewe ukishakuwa mwanafunzi utakosoa mambo mengi yani kwa yale umeona. So una pick ambayo labda itakufurahisha, maua mawili matatu ambayo tunaita labda intricate designs, ndo uje uchanganye na ya kwako na uyakuze. Ya maanake hata ukicopy from internet nitajua kulingana na zile steps nilokufundisha. Naam, so mashallah from kama wasichana wa 2-3 weeks at the moment saizi wanajua how to lock na wana create from their own heads. Hasa akifika advance, advantage ya kucreate kutoka kichwani kwako ni kwamba ukimchora bibi harusi ni almost 3 hours kama you have that speed. Wengine wanachora mpaka 6 hours. So ukiwa unachora from your own head, hauna time ya kucheck huku wala huku, you'll finish faster na unatoa maua ambayo hayajaonekana. Every time ukimshika bibi harusi you bring more than ile ambayo ulikuwa nayo mara ya kwanza.
Na labda Mwanakaki, kuchora umeacha siku hizi una focus na kufundisha peke yake, ama pia ukipata ofa labda bibi harusi anataka kuchorwa, labda mtu siku yake ya kuzaliwa pia wale wenyewe wanapenda kuchorwa, ama umefocus tu kwa kazi ya
Nafundisha, kisha kuna wale nitawaita chronic, niwape jina chronic, I think chronic customers wangu ambaye hataki hata umrefer kwa mwingine.
Yani mi hujoke nao, nawaambia mimi sasa na retire, nisha age. Nina students wangu ambao najua they're very good, na watu wanasema la, lazima wewe, lazima. Naambia nitachora hadi lini? Nishaanza kuzeeka sasa.
Haujazeeka bado mdogo.
Shapiga kona, so ana insist, hataki na hataki, anakulazimisha, yani lazima wewe, kama si leo tafuta siku, lakini lazima iwe ni wewe. Kwa hiyo bado nachora, sema ile energy nilikuwa nayo kitambo si kama sasa. Naam.
Naam, vizuri ambao pia unapitisha kipaji hicho ama fani hiyo kwa watu wengine wengi ambao wanafaidika.
Okay, kuanzia ile stage 1 ya lockings, akishafahamu kutengeza different patterns, amefahamu kuna yani kiwango fulani inahitaji kuwa convinced kwamba weza panga maua yako kutoka kichwani, kisha hapo ndo lotion inapoingilia. Sasa kuna lotion na hizi dummies. Kwanza nawafundisha kufunga ile cone, ni muhimu sana. Akishafahamu kufunga cone mwenyewe on her own, kisha yuatia lotion. Lotion tunachukua lotion ile for men, ni kidogo nzito kama paste yake kama henna. So katika ile lotion kisha nakupa theme also, nakwambia chora hii kwenye dummy, chora hii, chora hii. Sa through that yopata ile courage. Na uzuri hii dummy yani inakupa ni kama the real actual thing, yani kama ni mkono, mkono ina shape hiyo mkono. So kama ni bango linabidi uzunguke uchore ikiwa bango, unapata ile feeling kwamba unamchora mtu. Ile peke yake inampa mtu enough practice ku move forward. Na kama sketchwork, hii kuchora tunaita sketchwork. Kama sketchwork huwa ni throughout the course, ila mwanzo huwa ni sketchwork peke yake. Kisha tukiingia katika lotion, sketchwork haistop. Sketchwork inaendelea, ni kama ni homework. Lazima every day wanaenda na homework. Ile homework yako inakupa more skills ya kuweza kubuni kila aina ya maua, ya unafanya utafiti na mambo kama hayo, yani uweze ku move ahead. By the time ukija kufika kwenye actual thing kama kukoroga henna, nawafunza kukoroga henna, kutengeza piko. So ikiwa umefikia yani ile kiwango ya kuchora piko, tayari una enough material katika kichwa chako na unajua miendo yani ya kupitia ndio mpaka ufikie kiwango kile kinachohitajika.
Na huwa inachukua labda muda wa siku ngapi, miezi mingapi?
And inategemea pia na speed ya mtu, ila basic tumeiweka kama 2 months, but kuna wale mashallah wako wepesi, mwezi mmoja ashamaliza basic, so anabakisha practicals. Sasa ikiwa amewahi kumaliza, tunafanya speed work, ile practical yake wafanya katika speed kusudi imtayarishe kuingia katika advance, maana advance ni mambo mengi sana. Ule mkono kwa kuchora kwenye karatasi moja ya basic, akifika advance inakuwa double, maana ni mpaka juu kwenye arm, so inakupa enough challenge ya ku design more and more. Naam.
Naam, labda tu Mwanakaki utueleze, huwa mko na exams ama?
Naam. Exams ni lazima katika any institution ambayo unategemea kupata mafanikio kwa wanafunzi wako, lazima uweke exams. And 2 weeks ukianza tu kuna kati na kungoja within the period of 2 weeks. Hiyo 2 weeks, yani ukifanya hiyo cut ni kama ni kuassess, yani umefahamu wapi na wapi inakulemea. Pale pale utajua wanafunzi wako mko pamoja au kuna mmoja mbakia nyuma na wapi yani utakavyomsaidia before msukume mbele. Kisha after cut 1 ndo tunaanza practicals. Practicals taratibu, cut 2 itaingia. Cut 2 ikimalizika unaanza sasa practical exams. Moja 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 moja, kisha mwisho kabisa practical exams zinaisha, unafanya final exams. Final paper, yani kucover all the topics kama unakumbuka. Naam.
Na wale ambao sasa wamefika kiwango kama vile tuseme fourth form ama wale ambao wamemaliza, kuna graduation ama?
Naam, tuna graduation. In fact kuna graduation ya basic. Hiyo miezi miwili kuna graduation, na tumeiweka graduation ya basic manake kukupa moyo zaidi na kuipa hadhi hii institution ya henna. Yani usione umesoma tu, ni kama umesoma shule hizi nyingine nyingine za hali ya chini. Maybe mfano kujaliwa pia kugraduate in university. Hii ndio opportunity. Hii tunaita university yetu, maana tunao mpaka students wa university waja hapa pia kugraduate. Naam, so tunayo graduation na huwa tunafanya basic na advanced, na the best students pia wakijaliwa pia wanapata zawadi zao, kama kompyuta wanapata the whole package ya kompyuta.
Computer machine yani. Na henna pia wananunuliwa vifaa vya kuanzia biashara hata kama iko nyumbani, yani ana msingi wa kuanzia.
Nanunuliwa na shule.
Naam, inanunuliwa na Helping Hand Organization. Naam, tuna wafadhili wetu mashallah, wanakusanya hela wananunuliwa wanafunzi. So kama hii this year's graduation tutafanya Septemba tarehe 1 inshallah, hapa hapa SDC huwa tunafanya pale juu kwenye kiwanja chetu hapa msikitini, na pia tunatarajia wageni wetu kutoka Amerika, part of the donors, na inshallah mnakaribishwa.
Shukran sana, inshallah tutakuja. Labda Mwanakaki, nyinyi kama walimu ambao mumekita sana katika fani hii, je, vision yenu ni gani kwa serikali? Kwa sababu nyinyi mko mnapaka shule, je, mna plan nini?
Okay, maombi yangu yani naomba na kila siku na work very hard yani ni achieve my goals kwa niaba ya wanafunzi wangu na henna artist ambao wako nje. Henna yani tunaomba katika serikali iwe recognized, na haitokuwa recognized ikiwa sisi wenyewe tumeikalia. Ndipo yani hii chance alhamdulillah, tunawashukuru sana HHRD ku come up with such an idea kwamba sisi pia tunapata kama platform ya kupandia, yani tuweze kuwafikisha malengo yetu. Number one, ikiwa tunaweza ku accommodate students wa universities hapa, all sectors, kutoka medical students now washafika hapa, economics, name it. Inamaanisha yani kuna kiu ya hii fani kuingia katika university level. Na ukiangalia vizuri, yani hii ndio the only institution in Kenya, if I can name it, ambayo ni just like a school. Any other ni home basis, yani mtu aende nyumbani afundishwe na artist kuchora henna, or yani mtu amfate mtu nyumbani, the same thing, yani hakuna like institution based like a school isipokuwa hii. Hii ni ya kipekee alhamdulillah. Na within this inshallah ndo tunajaribu kucollaborate na government, maanake sisi tuko registered na TVET ambaye ni government body, na kuna mmoja aliwasiliana na sisi pia, wanataka sana kujua yani about henna na yani itakavyoingia na government, and that is where sisi kama waliobobea tunaingilia, yani tunatafuta we make it like a secular thing, isiwe tu inaonekana ni kitu ya mzaha, but ni kitu ambacho kitapatia yani nchi yetu uchumi wa kutosha, manake ni kazi haishi leo, ni kazi ya kujitegemea. Wasichana wetu ndio wako universities ndio, lakini majority maskini hawapati kazi, na pia ukipata malipo yake ni duni, si vile yani ulivyotegemea. Umesoma kwa bidii, target yako ilikuwa maybe 100 plus, lakini 100 plus paka uwe na godfather. Henna you don't need any godfather. Ile training yako mashallah, na kila moja na riski yake, as much as watu wako wengi, you just persevere na unaenda kifua mbele, na inshallah Mungu anakufungulia. Na kwa mfano kama henna, ukipata bibi harusi mmoja tu over the weekend, yani ukichanganya within a month, tuseme weekend zote katika mwezi, tuseme weekend ni ngapi, kama 3 ama 6 hizo, ukafanya henna inakulipa mshahara kushinda ambayo utakachopewa huko kazini. So tuna encourage yani government ikituwezesha iwe under any other colleges, because ikiwa hapa imework, in Catholic school imework, then it can work anywhere. So tunajaribu all the artists wapate kurecogniziwa, to form something like a board, tuwe na sauti katika serikali, na pia tuenjoy hizo funds za serikali katika kujinufaisha, especially wamama, kuna single mothers, widows, very yani low people in the society, wapate kitu cha kuinukia. Na si kila mtu amesoma, kuna wale ambao hawakujaliwa kusoma kwa sababu ya hili ama lile, but mashallah ana ile talent. So wote wako level moja, ambaye alisoma, ambaye hakusoma, wakiingia hapa ni one level. Henna yako ndio itakuinua, henna yako will make you the best, na how you'll tackle ulimwengu yani na kazi yako. That is the only difference you'll make. Yeah.
Hopefully the government watasikia hiyo inshallah.
Inshallah we are in the process, na inshallah very soon tunaomba Mungu yani wa collaborate alafu watukubalie tuingie huko.
Amin ya Rabbi. Mwanakaki, kila mafanikio yako si changamoto, labda tueleze changamoto ambazo unazipitia ni gani na gani?
Nyingi.
Haswa ni kutokamana na sisi wenyewe, and especially students. Nafikiri hawana enough support kutoka majumbani, especially wale ambao wameolewa. Nasikitika ndugu zetu wa kiume kidogo, sijui yani roho zao ziko vipi kufikia hapo but I wish yani wangekuwa kitu support, especially wale wamama ambao wako nyumbani. Okay, si wote Mungu wajalia. Weza kuwa Mungu amekunyima wewe kama mume, yani sikukunyima kabisa, but mkono wako hauko sawa, yani ile nitasema riski yako haingii unavyotegemea. Pengine amepewa mke wako, mpe support, whatever anataka kufanya msupport. Huende kawa mategemeo yako ni pale, yani mafanikio yenu kama family ni pale. Wewe ukimsupport atapata ile encouragement na ataweza kufanya kitu ambacho nyote wawili, wewe utakuwa manager yake by the end of the day, na yeye unamsukuma tu ile apate kuonekana. And then kitu kama henna inakuondoa stress. Ukifanya henna ile huwezi changanya stress akilini kwako, because you need to download patterns, ufikirie maua, ufikirie, yeah, you focus and you target what amount unataka kulipisha, you know, you don't have space for stress. So ile kidogo inaondoa wanawake stress majumbani. Mambo ni mengi ndani ya majumba, but I wish wangewakubalia. Wivu ipo ndio, ni sunna, but mupunguze kidogo, mjaribu kuwa support kina mama, wa support wasichana, mababa zetu, wasupport watoto wenu wa kike. Ndio ameshindwa kusoma, maybe amepata bahati mbaya hapa na pale, but sio mwisho. Hapa in fact ndo the cheapest place ya henna ukicompare na kila pahali. It's cheap because ni NGO ndo wanaosimamia. Kwa hivyo sana imewekwa kwa watu wale ambao utasema yani huwezi kulipa school fees, lakini huwezi kuniambia shilingi 500 kwa mwezi itakushinda, haiwezi kukushinda. Kwa hivyo tuwa support sana ndugu zetu wa mama waje wasome henna despite ya age. Hapa kuna mpaka wazee, kuna wazee maskini unamuona, kuna mmoja kwa akisema yeye yani maisha yake ni ya kuuza ndizi. Katika ule umri atazunguka akiuza ndizi hadi lini? Okay, ana mtoto wake labda wamwangalie uza ndizi and he's comfortable. Ana ndugu zake, ana baba zake, yani ana family wanamuona vile anavyouza ndizi. Ile si kazi. Okay, ni kazi but si katika ule umri. Yani na ni mtu mwanamke anafaa kujistiri. Kuna sehemu nyingine unaenda labda utafukuzwa na nini, vitu kama vile, na ni ya kuchosha, labda wewe mwenyewe hujapata riziki asubuhi, unazunguka na ndizi. So mimi nikamwambia hapo utafanya henna. Alhamdulillah wafanya henna sasa hivi na anajikimu maisha, ananunua vitu vyake mwenyewe, anajikimu kisawasawa, na yuwashukuru sana because exactly hapa hapa hapa.
Naam, hiyo Mwanakaki imenikumbusha kitu, ni kuwa kuna watu wengine wanaona wachoraji hina labda ni wamekosa kazi, ama kwa sababu kuna society wengine wana ile mentality ya kuwa hakusoma, hakufika mahali. Labda utawaambia nini kupitia swala hilo?
Sana kweli hiyo ipo, na sana ni kwa nitasema ni sitoita ujinga, nitasema maybe ni kutokujua ama kutokuelewa kwamba hii henna unayochorwa wewe kama mteja haikuja tu, inataka akili ya kisawasawa. Uweza kwenda kwa mchoraji yote wa art sasa hivi ukampa koni ya henna, hajui anzie wapi amalizie wapi. So mtu yote wachora henna kwanza atakuwa ni mtu mwerevu sana, ni mtu ana akili zake timamu na ni very bright person ku create, maana ana create creativity, hajakopi ya mtu, na hata akikopi wewe mwenyewe ukipewa kama mteja upewe kalamu tu kuchora, wacha henna, huwezi. Kwa hivyo hizo dharau ndogo ndogo nafikiri it's a high time waache, because ikiwa watoto wa university wako hapa, si washamaliza mapepa zote, madegree washamaliza, but hapa hakuna cha degree. Hapa amerudi pale pale kwenye pepa na iwapelekana na wale wale wa chini, and that's why tuna kalamu na karatasi. Henna haianzi hivi hivi. Kwa wale walianza hivyo hivyo, labda ile Mwenyezi Mungu aliwajalia kama kina sisi hapa, yani ilikuja tu, but tunaifanya formal kwa minajili yani ya kufuta yale ambayo watu wanafikiria kwamba mtu wa henna hajasoma, mtu wa henna maybe ni mtu maskini. Na nafikiri katika kazi ya mkono henna ndio ina pay the highest, in case watu hawajui.
The highest. The little henna unaweza chora hiyo, mfano tunaita tattoo, just a little bit here, hiyo ni kama 500.
Na labda mikono miwili kuchora ni kama shilingi ngapi?
Sasa itategemea na mchoraji. Kama students wangu akikuchora ambaye yuko advance, hiyo utatoa hela my friend. Maanake anakutolea michoro ya kisawasawa ya kina 3D sasa, ambayo hujapata hata kuona kwenye kitabu. So lazima utalipa. Yani the least unaweza lipa ni 1500 mikono miwili. Na hapo umetumia maybe pico ni just 100 bob to complete all that. Ni talent yake anauza. You can't find it anywhere. Kwa hivyo hiyo fikra lazima tuondoe, lazima tu support each other. Na kuna watu ambao subhanallah, yani wanavunja watu moyo sana sana. Kama last Eid nimewatuma students wangu wamekwenda kuchora henna. Kuna yani baadhi sisi Waislamu, when you want mtu wa henna unaomba kweli kweli, yani you are very sincere. Ukipewa mtu wa henna na kufuata kwako, ametumia time yake amekufuata, labda ameacha customers wake, amekufuata kwake nyumbani, mshasikizana before, mimi nachora kutoka hapa mpaka hapa bei fulani. Kisha maskini huenda akikaa shanza kuwachora time ya malipo, sasa waanza kumkata, anamkata, anamwambia hata hii sikupenda, hata hivi sijui, yani ala kuli hali mtu atoka huko hata yualia machozi. Subhanallah, Muslims, let's stop all this. Hatupelekani kokote. Angalia kwanza ile time yake amekufuata wewe, wewe ni nani? Ile ni haki yake. Kesho mpaka kwa Mungu utadaiwa, ni haki yake. Maadamu mlisikizana, na pale akianza kama ukupenda pale pale ange, lakini amekaa maskini labda mpaka saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, msichana wa watu anatafuta riziki, kisha unamfanyia madharau. Kuna mwingine mpaka alimwambia mmoja, nitakurusha nje ya dirisha, na wako juu gorofani, nitakurusha. Why? Kwa sababu 1000. Makosa sana.
Kitu ambacho una enjoy sana katika kazi hii ni gani wewe na wanafunzi wako?
And my best moment ni pale yani naona yani matokeo yao pale wakichora, yani you don't expect it, although ndio some a little bit unaweza ipata, but by the end of the day, yani akija kumaliza you just feel like umemaliza kila kitu, you feel so happy inside you. Yani maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu, hawa wasichana Mungu ajalie, yani waendelee, yani wapate clients ambao watawamudu na watawapa moyo, waendelee waweze kujisaidia, yani talent isiende waste. And that's why now I encourage so much, na ndio maana nawapa hizi other skills so that wasiwe bored, waendelee kuendeleza mengi. Na kwa sababu ya hiyo tumefungua group tangu tumeanza hapa SDC 2017, tuna group yetu ya hii class. Huwa hakuna kutoka, labda uchoke mwenyewe, because every time nikikaa huwa idea inanijia, Allah ananipa idea. So nikiamka hivi nina hiyo idea, I try it out na collaborate na mambo zangu za art na nini, I get a simpler solution, naja naonyesha. Na in case hauko katika hii class ulimaliza kitambo, narudi tena kwenye group na kufaidisha. If you have time unapita, you are still my student anytime. Mambo mapya lazima uyapate.
Na Mwanakaki, wanafunzi wako ambao wamemaliza, je, wao wanakupigia kuelezea mwalimu ni hivi na hivi nimepata watu?
Sana sana, mashallah, wana communicate, majority wana communicate, na kila wanapofanya kazi, yani akiridhika yeye mwenyewe na maua yake lazima nitumie. Hata ni inbox ambaye teacher, leo nimefanya hivi na nimelipwa hivi, thank you so much, waniombea dua usiku na mchana. Kuna mmoja ni medical student, hajamaliza advance, aliondoka tu juzi, amepata clients, amepostiwa Taita, akapata clients, akanitumia picha so happy, ananiambia angalia my clients in Taita, mashallah they have paid me, Allah kuzidishia Allah, yani those duas alhamdulillah. Kabisa.
Na mbona tutuletea katika swala letu ambalo linafuatilia, labda ni kitu gani Mwanakaki kinakupatia motisha despite ya changamoto, despite ya kuambiwa maneno mabaya, kitu gani ambacho kinakupatia motisha uendelee na kazi hii?
Okay, katika nyuso zao wanafunzi wangu nikiwaangalia, yani pale ukiwapa kitu mpya na unawaelekeza, yani mpaka ile mtu akifikia yale malengo, ile furaha anayo usoni mwake, wallahi inanipa nguvu despite of anything. Hata nani aseme nini, hata iweje, sijali kunyeshe mimi ni very rare unikute sijaingia class. Naweza kuwa mgonjwa lakini nitatamba hivyo hivyo, yani ile ukinikosa ujue basi huyu ameshindwa. But kumiss class, siwezi afford kumiss class because na imagine maskini labda mwingine hana bus fare.
Ameomba leo bus fare, asikose ile class ya leo, kisha mimi ni let down out of laziness and all that. Na it's time saizi ni give back to the society. Kama ni henna tumechora miaka mingi, pesa tumezishika, alhamdulillah, imetusaidia panapo yani tulikuwa tukihitaji, but saizi ni giving back to the society. Nitakufa mimi, nitaziacha hii yani fani nitaiacha, nitakuwa nimeacha nani? Instead ya kujiekea, kujibania hapa nje kuna yule labda atabeba jina la. In fact wote wakitoka bado they'll still remember my name, ila akisimama ni kama mimi nimesimama. So before, yani kabla almaut, it's good, yani everything ninayo ikinijia tu mimi nawapa, ikinijia nawapa, sipimi huyu wala yule wala nani, everybody is the same.
I've been here for almost 2 years sasa namaliza, I think. And Skill Development Center imenitoa far, alhamdulillah.
Kitambo nilikuwa nachukua tu kitabu naangalia kwa YouTube nachora, so nikakuja town nikaambiwa kuna place wana offer, so nikakuja nikajoin.
Mwalimu wangu amenitoa mbali. Nilikuwa nikikuja hapa mara leo niko skuli, mara kesho nishatoroka, but atanipigia simu, "Wewe kwani hukuji class?" Kila dakika atanijulia nini, so alinimotivate.
She's the best. Yeah, I'm proud of her. She's a sister.
Ni mama wangu, ni teacher wangu, she's everything.
From her I have learned that kwa wewe ni mwanamke si kwa ati hujiwezi ama you can't do it. You as a woman actually unaweza fanya more than watu wanakutarajia.
Okay, henna unaweza fanya anytime. Hakuna time huwezi fanya, like unaweza kuwa na kazi ingine unafanya huko nje alafu baadaye unakuja unachora henna, so unaweza fanya mara mbili.
Every time nikichora napata more interest ya kuifanya, napata more opportunity. Every time nataka just to do more and more and more. Naonaga the more naifanya, the more nakuwa better at it, alhamdulillah.
Nikishamaliza hapa, I'll put it into practice. I'll employ myself. Kitokea kazi, I'll benefit from it. Nikichora mtu ananilipa mimi mwenyewe, it will benefit my life. And as far from that, nitasaidia pia wengine. Niwafunze vile vile Mwanakaki ananifunza mimi.
Well, kitu moja nitaambia watu, this time in this century hakuna tena white collar jobs. Hapo ukisema fine utakwenda skuli nini, but at the end of the day utahustle, because white collar jobs zinatoka out of the century ya saizi, hakuna tena. It's like they're going off kabisa. So at the moment we have mostly near handwork jobs. Your own interest in work, maybe ni kushona, maybe ni kuchora, maybe nini, so go for it. Si kwa hati kazi ni kazi, sawa? Be it ni ya mkono yako, be it ni ya kusomea, as long as you have interest in it, ni kazi. It brings food on your table, go for it, usiiache. Manake leo wewe ni msichana, kesho wewe ni mke wa mtu, na kesho kwa wewe ni mke wa mtu, si kwa ati mwanaume ndo atakupa kila kitu. In this generation it's not there anymore. Mwanaume siku hizi wataka mwanamke anajiweza. Mwanamke hata leo amefutwa kazi, kesho anajua I can do this and I can help my husband with this. Let us grow as ladies and as women, inshallah.
I'm very much appreciative for the work that she's doing, because apparently I've not seen any class basically in Kenya that is handling the henna course this often, because she's so much talented. She's offering, like what I've heard, the 3D designs, we've got tattoos, we've got like Arabic designs, plus more of the students usually come here, get to learn from the basics from scratch, and eventually when they're out of here, we are able to see that they are able to go out there, make a living, get some drawings from the community outside there, and they're able to earn for themselves, whereby they can be able to support the families that they have. I would like to urge all the women saying about the lack of jobs in the society.
Madam Mwanakaki apparently is offering some very quality skills. We've got the henna skills, whereby nowadays you don't need to be employed. You can still learn on the skills that you get from people, and from those skills that you get, you can earn from them, whereby you can be self-employed on your own, such as the henna classes. You see, like most of our graduates are usually able to attend weddings. They get to apply the henna art on the brides, whereby you get to see that they are able to make a living for themselves. They get some good money from there, whereby they are able to also educate others on the skills that they get from Madam Mwanakaki, of which we are very much appreciative to the Helping Hand community. Wale ambao wanakataza wanawake wasifanye kazi, ningependa kuomba, like generally nowadays we all equal. So basically we would like to encourage each and everyone to get to be able to work in a certain organization ama in a certain skill, whereby we can support the families based sisi wote in such a matter whereby you get to find that women are left at home, whereby the man will go to find or search for the household. But we would like to encourage, like all the women should also be encouraged to go out there, look for a hustle on their own, then at least make some money, support the children, make a living and educate more.
Naam, labda tukimalizia Mwanakaki, nasaha yako kwa wanawake kule nje ambao wanasema hakuna kazi, ambao wamekata tamaa, ambao wanaona tu like maisha yamefika mahali ambapo ni kikomo, utawaambia nini?
Wanawake tuache uvivu sana. Watu wavivu ndo hawajishughulishi. Utakuta amekaa kushika tama na kulia na watoto wako pale wanamngojea. Ndio mume wako labda anajitahidi, but Allah hajampa ule uwezo, maskini yuhangaika the whole day, hawezi kuunganisha. But wewe kama mwanamke pale pale nyumbani ukikaa, hii henna haikulazimu wewe kutoka, watu waweza kufuata pale pale. Bora ujipange, uwe na stara yako na panga mambo yako na watoto wako, usi inconvenience watu wa nyumba yako. Chora henna yako, pata riziki yako, mume wako atakusupport kama kweli wajua wafanya nini, atakusupport na utaweza kuziba aibu ndogo ndogo, watoto kufedheheka na wewe mwenyewe pia kufedheheka. Usikae saa zote ukiomba, usikae saa zote ukingojea kupewa, family kupe. Siku zote mtegemea ndugu fa maskini. Kazana, Mungu amekupa mikono miwili, fanya. Wanawake umeweza fanya mengi, henna imekushinda lakini ile design unaweza ijua. Nenda kwa cherehani, tumia ile design ya henna, tengeza embroideries, nice buibuis, nice cap, hutopata riski, hutokosa riski yako. So hii habari ya kukaa nyumbani tunaomba sijui hakuna kazi, utaandikwa kazi na nani? Ikiwa watu wa university wenyewe waja hapa hawana kazi, wewe utaandikwa na nani? Hata kama una masters, kazi ni bahati. Wangapi wana masters wanapiga miguu hawana kazi? Kazi ni bahati mpaka Allah atake, na labda Mwenyezi Mungu atakufanyia yako ya mikono. Fanya kazi yako ya mkono. Sisi pia tungengoja kuandikwa mpaka leo, tungekaa kabisa. Kazi ya mkono kwanza ina baraka zaidi. Kazi yako ya mkono, talent yako Allah amekupa, fanya. Kuna kupika, jifundishe kupika, pika vitu vya tunu, yani ukiuza haiko mtaa mzima, watu watapenda. Uza, fanya juice, fanya, usikae. Usikae kabisa. Ikiwa sisi, yani mimi mfano nitakupa, mimi ni mzazi na watoto wangu nawalea, ndo huyu niko kwa henna, ndo huyu nakwambia nataka mambo ya daktari, ndo huyu, yani kila kona unanikuta. Kwa nini? Si kama mimi ndo nina nafasi yote? Hapana. Nafasi itengeze wewe mwenyewe, ya ibada iweke, ya dunia iweke, lakini lazima uhangaike. Ile kuhangaika inakupa yani afya wewe mwenyewe, ukijisumbua huku na huku kuliko kukaa kusikiza mwili, leo nina pressure, leo koo yaniuma, sijui wapi, maanake huna kazi ya kufanya. Jishughulishe.
Na mashallah, bila shaka nasaha nzuri kabisa Mwanakaki, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona hapo ni motisha tosha kutoka kwa Mwanakaki. Ama kweli kama hashtag yetu vile inasema ni kuwa marufuku kukata tamaa. Shukran sana Mwanakaki kwa kuungana nami hii leo na kutupatia motisha kupitia safari hii yako ya uchoraji, na naomba uendelee kutumia fani hiyo kuwanufaisha wengi, wengi, wengi zaidi. Bila shaka tumefika tamati ya kipindi cha Kulichele Wanawake. Mimi nimekuwa wako Rukia Mohamed, hadi juma lijalo, maasalam.